Uhali gani mtazamaji wa Monduli DC Channel? Kamati ya Fedha, Utawala na Mipango imefanya ziara kwa ajili ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Hapa tupo katika zahanati ya Ranch iliyopo kata ya Selela. Kamati ya Fedha, Utawala na Mipango imepongeza jitihada zilizoonyesha katika kutekeleza ujenzi huu wa zahanati hii kulingana na majengo walivyojenga, lakini pia mpangilio wa milango ya kisasa ilivyowekwa. Ungana nami kuanzia mwanzo tuende tukawasikilize pia wamama wazuri ambao wao ni wanufaika wa mradi huu wa zahanati ya Ranchi, wana yapi ya kumweleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Mimi naitwa Ningishola Kitamo. Nashukuru sana Samia ameniletea mradi kujengea zahanati ya watoto wetu. Tunashukuru sana.
Kwa jina mimi naitwa Inoti Landawe. Namshukuru sana Mama Samia wetu kwa kutujengea jengo la zahanati kitongoji chetu cha Ranchi. Tumepata msaada kubwa kwa ajili ya watoto pamoja na sisi wamama kujifungulia. Na Mungu akusaidie usonge mbele na kazi yako.
Tumefanikiwa kujenga zahanati mpaka hapa tulipofikia kutokana na ushirikiano mzuri wa kamati ambao umewezesha ujenzi kufikia hapa ulipo, lakini pia mafundi walionyesha ushirikiano mkubwa na kutoa taarifa kwa wakati kipindi cha awamu ya kwanza, hivyo kufanya ujenzi wa awamu ya kwanza kukamilika kwa wakati na malipo ya awamu ya kwanza pia kufanyika kwa wakati. Lakini pia mzabuni alikuwa akileta vifaa kwa wakati na kuwezesha mradi kufikia mpaka hapo ulipofikia.
Ni shukuru kamati simamizi ya ujenzi huu. Ni kweli hii kamati kwa kweli tunaweza kusema ni kamati ya kipekee, imetusaidia sana kazi. Kwa kweli ni lazima tuseme na tutoe shukrani kwa halmashauri yetu ya wilaya Monduli kwa kutupa kianzio cha kazi hii ambayo imetupa mara ya kwanza milioni 30 na ikaungana na nguvu za wananchi. Wananchi wamejitolea sana hapa kukusanya mawe, kuchimba msingi. Naona kama msingi ulivyokuwa mkubwa, hata na kukoroga zege wamekoroga. Kwa hiyo tunawashukuru pia wananchi wa eneo hili kwa sababu wamejitolea vya kutosha. Lakini zaidi ya hilo pia nishukuru pia serikali kuu kwa mchango wao wa shilingi milioni 50 ambaye pia imesaidia kufikia sasa kupaua na kupiga rangi, japo bado maeneo madogo madogo na kuna upungufu wa fedha.
Tulishapokea milioni 50 ambayo iko Selela pale na vifaa tiba vimefika tarehe 23 mwezi wa 12 vimeshafika vya zahanati hii. Kwa hiyo vifaa tiba tunavyo vya milioni 50, watumishi wapya vya zahanati hii.
Niwapongeze kwa ajili ya mradi huu wa zahanati ya Ranch. Umeenda vizuri sana na uko vizuri. Kwa kweli mimi binafsi nimependezwa na hali ya mradi huu. Alafu kwanza eneo iliyopo ni iko kijijini sana, lakini mradi umeenda vizuri. Hii ni inadhihirisha kwamba kamati ambayo imepewa kusimamia huu ujenzi iko vizuri na inadhihirisha kwamba viongozi mmekuwa karibu na huu mradi na ndio maana umeweza kufikia hapa.